Kuona hizo stick na unafikiri zina kazi gani?
Ni muhimu pia kwa sababu unapokuwa unafanya kazi ambayo inatambulika pia kiserikali ni muhimu, kwa sababu hata kuna mazingira mengine inaweza ikawa rahisi zaidi wewe.
Mm.
Inawezekana kuna sehemu umepata ya kwenda kuhudumia watu au kuperform kupitia, kama ni mtu ambaye unatambulika kiserikali.
Mm. Mm.
Sidhani kama kunaweza kuwa na kizuizi cha aina yoyote yale maeneo kulingana na wewe jinsi unavyotambulika.
Mm.
Kwa hata kama kungekuwa na pingamizi, ni rahisi hata kuenda hilo pingamizi kulipeleka sehemu husika kwamba jamani, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na vigezo vyote, taratibu zote nimezingatia. Sasa nashangaa nataka kufanya kitu hiki, kuna watu wananizuia. Sasa sijajua tatizo nini.
Yep.
Kwa hiyo inakuwa inakusaidia hata wewe.
Okay. Sawa.
Yes.
Sijajua kama ni bibi mama wako ama ni aje.
Yes.
Kuna mtu unamuita G Square.
Yes, yes, G Square.
Ni nani? Kwa nini ni Square pia?
G Square, mimi namshukuru Mungu kanipa familia ya na mke na watoto wawili.
Mm.
Hao watoto kuna mmoja anaitwa Gift, ndio first born wa kike, na wa pili anaitwa Goodluck wa kiume.
Mm. Mm.
Kwa nadhani umeelewa hapo G Square.
Sawa, wife anakusaidia vipi kwenye kazi?
Asante. Asilimia kubwa sana.
Mm. Ana play part gani hasa zaidi?
Ye, kitu cha kwanza niseme kwenye maombi, kwa sababu maombi ndio silaha.
Mm. Au sio?
Silaha kubwa sana.
Okay. Na huyu Kese Njonjo alikuwa kwenye Bongo Flava way back, akawa ame join kwenye gospel. Kuna wewe pia, kuna jamaa mmoja anaitwa Isaya Kiungi, zamani Shadamo, naye pia amejoin kwenye gospel.
Yes.
Unafikiri kwa nini mmekimbilia kwenda huko sasa hivi?
Mimi ngoja nizungumzie upande wangu kwamba sijakimbilia, ila ni muda ambao umefika wa mimi kuitwa.
Mm.
Nilivyoitwa hakukuwa na sababu ya kubisha.
Mm.
Unajua kuna sauti zingine ikisikika tu, hata kama watu walikuwa wanapiga kelele unakuta wote zzz, kimya.
Mm.
Kwa mimi nilivyoitwa sikutaka kujiuliza nimeitwa nikiwa kwenye engo gani, nafanya nini.
Mm. Mm.
Ilikuwa lazima nitii amri.
Okay.
Yes.
Na kuwepo huko, najua mlikuwa mna fan base ya mashabiki wa kwenu kwenye mziki wenu.
Ndio.
Mmekuja huku ni kama mnajitambulisha upya pia. Ugumu na changamoto ni nini?
Hapana, mimi naweza nikasema namshukuru Mungu kwa sababu hata mazingira niliyokuwepo kule yalikuwa ni mazingira ambayo yako smart sana, hata kama nilikuwa nafanya mziki wa Bongo Flava.
Mm. Mm.
Kwa wale wale watu ambao walikuwa ni mashabiki zangu, ndio hao hao baadaye nilivyoambia kwamba jamani, sasa hivi upepo umechange, sasa hivi kwa Yesu kumenoga.
Mm.
Walikubaliana na mimi afu bila kipingamizi kwamba anyway, kwa sababu wewe ndio kama role model wetu, kama umekubali ya kwamba kwa Yesu kumenoga, sisi tubishe ni wakina nani?
Okay.
Kwa nilikuja nao huku na nashukuru Mungu, wengi wao mpaka dakika hii nao wameanza kukaa kwenye mstari ambao Mungu anaupenda.
Mm. Mm. Okay, ilikupa ugumu kuwafahamu waimbaji wa gospel?
Ugumu
Waimbaji wa gospel hapa nyumbani kwa sababu
kufahamiana nao au
kujoin nao kwenye huduma, kufahamiana nao pia mtaani.
yes. Hapana, kwangu mimi haikuwa vigumu sana kwanza kwa sababu pia mazingira niliyo nayo yaishi mimi ni mazingira ya kuishi na watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani kinachobadilika kwamba labda nimetoka kupiga story na Bongo Flava nimeingia kwa gospel song. Umeona, kwa haikunisumbua sana.
Okay.
Yes.
Sawa, na nakumbuka Mheshimiwa Mwakyembe kuna kipindi alizungumza kuhusiana na kazi za wasanii kwamba kama radio itatumia kazi zenu kama hivi, nyie muweze kulipwa.
Ndio.
Ile kauli uliipata na nini mchango wako?
Ya, lakini upande mwingine niliipata, lakini upande mwingine tuangalie kwamba lengo hasa sisi ni nini.
Uliipata kwanza kauli? Mm.
Kwa sababu kama leo hii redio labda inatumia kazi yangu kuendelea kumtangaza Mungu, kuna sababu gani ya kutaka kuingia kwenye vitu ambavyo unakuta baadaye vitakuondolea hata uwepo, kwa sababu mwishoni utaonekana umeingia kwenye biashara.
Mm. Mm.
Sasa mimi binafsi hata kama wimbo wangu utapigwa kwenye redio yote au utafanyiwa nini, kikubwa wasikiuke miko na utaratibu wa ile huduma ninayoifanya.
Okay.
Yes.
Baada ya hii Kwa Yesu Kumenoga, nini tutegemee? Mpaka sasa hivi pia tuambie una nyimbo ngapi na unategemea kufanya na nani?
Nyimbo mpaka sasa hivi zipo nyingi.
Mm.
Ila ambazo zimekamilika mpaka sasa hivi na nyimbo 5.
5.
5 zimekaa tu.
Iliyotoka ni hii Kwa Yesu Kumenoga.
Yeah, hii ndo nimeiachia, lakini nyimbo zingine zipo tu kwa ajili ya maandalizi ya vitu vingine. Ni audio lakini sijaiweka kwenye mfumo wa video.
Sawa sawa.
Yes, yeah.
Sawa, najua unakuwa sasa hivi utakuwa unapata time ya kukutana na waimbaji wenzio, mnajoin kwenye matamasha mbalimbali. Na ni kwa nini sasa huwa mnakwepana waimbaji kwa waimbaji, pengine kuoana, mnaenda upande mwingine? Kwa sababu watu wanasema kwamba unakula vya madhabahuni, kwamba kwenye madhabahu ile ambayo unatumia unatumikia ndio pengine utapata hapo hapo mke, utapata hapo hapo mume. Lakini kwenu nyewe waimbaji imekuwa tofauti sana, nyie kuonana nyie kama nyie. Unafikiri kwa nini? Na mkienda huko kwingine ndio hiyo tunasikia fulani fulani bwana kaachana, anaitwa madam fulani, vitu kama hivyo.
Kwanza kabisa mimi swala la kwenye ndoa tayari nishakuwa nalo. Ni miaka, yes, ni mwimbaji lakini tayari nipo ndani ya ndoa na ni miaka mingi.
Ni mwimbaji.
Miaka karibu 7 sasa hivi niko ndani ya ndoa. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia kitu ambacho mimi hakipo kwangu na nitakuwa kama nawasemea watu wengine.
Sasa bro, wewe ulikuwa unaimba Bongo Flava, mama pia anaimba gospel au Bongo Flava.
Yes. Mama yeye hapana, yeye ni mwajiliwa tu, lakini ni mwimbaji naye, kwa sababu nakumbuka wakati anasoma UDOM pale, yeye ndio alikuwa mwalimu.
Ulienda kuperform.
Ah, no, kipindi hicho alikuwa mwalimu wa kwaya ya chuo.
Okay. Wakati wewe ulikuwa unasoma?
Kipindi hicho mimi wakati nipo kwenye business.
Kwa wakati unaenda kuuza vya kuuza pale ukamuona au?
Ah, hapana, sikuwa nafanya biashara UDOM. Sema nilikuwa nikienda kama hivyo nakutana na hivyo vitu, najua yes. Mama kumbe naye yupo.
By the way, nataka nijue tu mmekutana vipi? Kama alikuwa anasoma na wewe umeenda pale ukaona ukaangalia angalia huku ukajua haya aisee.
Aha. Hapana, yule afu sijakutana naye hata akiwa chuo, sababu rafiki wetu umeanza zamani wakati yuko form 2, form 2, yes. Miaka mingi sana brother. Miaka mingi. Almost sasa hivi tuna kama 15 years.
Au sio? Thanks for your time. Utaratibu wako ukoje mtu akikuhitaji kwenye huduma?
Asante.
Na wewe una nyimbo moja. Mchungaji anakualika vipi ukaimbe nyimbo moja?
Yaani uzuri wa hizi huduma ziko hivi brother. Unaweza ukawaimbia watu nyimbo hata 10 wasipate chochote na wasipokee, yani asiwepo hata wakubarikiwa juu ya ile huduma.
Sasa kuna mkutano siku 7, utaimba kila siku moja.
Nisikilize, nataka nikurahisishie hilo swali. Kwa wakati mwingine unaweza ukaimba wimbo mmoja na ule wimbo mmoja ukabariki, kama ni mkutano wa watu hata 2000, ukakuta ndani ya watu 2000 hata watatu, wanne, watano wakabadilisha na maisha yao. Kwa issue sasa sio kwamba mimi nikienda sita perform hizo nyimbo. Nyimbo zingine ziko tayari, naweza nikaziperform, ila bado sijaziachia rasmi. Kwa hata ninavyo perform pale kunakuwa na masharti kabisa kwamba mtu haruhusiwi kukopi au kufanya kitu chochote.
Sasa si unakuta hujatoa na wewe umeimba.
Hapana, bado.
Sasa wewe umeachia nyimbo moja.
Yes.
Zile nyingine kwa sababu umealikwa ukachukua ukaenda store ukatoa kazi.
Ehe.
Ukaimba pale watu wakanasa na kwenye mitandao wakatafuta hakuna.
Ehe.
Akaamua kuimba.
Sio kesi, unajua original ni original tu brother. Original ni original. Wangapi wanafanya cover, wana copy vitu, lakini bado original itabaki kuwa original.
Au sio?
Yes.
Sawa, kwa kumalizia tumalizie na brands ya nguo ambazo unatoa.
Ndio.
Location iko wapi? Na najua tutakuwa umekuja nayo kwangu moja hapa.
Yes.
Utaivaa, utaiona kwenye Facebook na Instagram @YudaJ hapo msikilizaji. Papaa G kwa Yesu Kumenoga. Majina yako kamili ni yapi?
Yes.
Tumalize hivyo, na kwa nini ni Papaa G?
Majina kamili naitwa Agustino Regico Mahenge. Mimi ni Mkinga kwanza. Yes. Alafu hilo jina la Papaa G lilitokana tu na mazingira niliyokuwa naishi. Unajua kila mtu anakuwa anaishi kwenye ndoto. Kwa mimi ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuitwa Baba Gift. Sasa wakati huo na ndoto hiyo, lakini nilikuwa siishi Tanzania kipindi hicho. Niko Kongo. Kwa katika mazingira yale kwamba natamani kuitwa Baba Gift. Nadhani kila mtu anafahamu papa ni nini. Papa ni baba.
Ndio maana kwenye kazi yako kuna baadhi ya mashairi ama mistari unaimbaje vile?
Kwa yes.
Mimi nimejaribu kuishika naona kama nitapotea.
Afu ize sana. Nakobanga binote, nakobanga nzambe nangai. Nakobanga binote, nakobanga nzambe nangai. Siogopi mtu yoyote, naogopa Mungu tu. Nzambe munene, nzambe nangai.
Yaani nakobanga binote nakobanga nzambe na ngai. Ni neno linasema siogopi mtu yoyote au kitu chochote, namuogopa Mungu tu. Na pale mwishoni nimemalizia nzambe munene, yani Mungu mkubwa.
Au sio?
Yes.
Da, sawa. Kwa hiyo tunaipataje hiyo kazi?
Hii hapa naipata kwa ukiingia kwenye mitandao ya kijamii. Ipo ukisearch mfano Instagram pale, ukisearch Papaa G, alafu unaandika kuna Papaa G underscore unamalizia TZ, unanikuta pale. Na ukiingia YouTube ukisearch tu hivyo hivyo Papaa G underscore TZ unanipata, au Kwa Yesu Kumenoga. Japo kuna baadhi wengine wameimbaimba Kwa Yesu Kumenoga, lakini ya kwangu iko tofauti. Sijajua ni kwa nini.
Kuna bajaji inatoka Uyole na inagongea. Imeandikwa Papaa G. Ni ya nani?
Naomba hilo tuliache kwanza kidogo.
Lakini dereva ananisikiliza, so tukutana bana tujuane, au sio?
Sio bajaji tu, mpaka Losa. Yeah, kuna Losa nini, lakini hivyo vitu tuviache pending.
So unajua
Ngoja.
Basi sawa. Cha mwisho kumalizia, na kama kuna watu ambao wanaweza kufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook na kwingineko, namba ya simu na location ambayo unapatikana, unaweza ukawaambia.
Asante. Aha. Kwanza kwenye mitandao ya kijamii kama nilivyosema, una follow kwa jina la Papaa G underscore TZ. Iwe ni Instagram, Facebook, Twitter na YouTube unanipata. Na namba ya simu ni 0755 54 27 18. Narudia tena, Papaa G underscore TZ ndio jina ambalo nalipata, iwe ni YouTube, Instagram, Facebook ama Twitter. Lakini namba ya simu ambayo inatumika muda wote, masaa yote, hata nikiwa niko nje ya Tanzania, hiyo naitumia upande wa WhatsApp ni 0755 54 27 18.
Sawa, kama kuna chochote cha kumalizia.
Ya, nachotaka kusema na mashabiki, ndugu zangu, marafiki, wakubwa kwa wadogo, mimi niwashukuru sana kwa support yao kubwa sana. Pia na Mungu azidi kuwaongezea na kuwazidishia kwa pale wanapotoa au kusapoti, kwa sababu unajua mtu anapochukua muda wa kusapoti kazi yako wakati kazi ni nyingi, lazima pia ushukuru kwa hilo. Na namshukuru Mungu kwa kuwa ameendelea kuniunganisha na watu ambao ni muhimu sana, na waendelee kutegemea vitu vingi vingi sana kutoka kwa Papaa G.
Wewe ni Papaa G, mmoja kati ya watu ambao wametoka kwenye Bongo Flava mpaka kwenye Gospel Industry. Anafanisha pia na Shada Mo Isaya Kiungi. Nitasimamaje tu enjoy nayo.